Yako Yesu, heshima na adhama ni vyako milele daima. Sante Yesu kwa nguvu yako, sante Yesu kwa mamlaka zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako ni kuu mno. Nakuita Yesu, nakuita rafiki, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba mchapie Yesu makofi mengi. Ujumbe wangu wa leo unaitwa nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri. Kuna vitu haviwezi kutokea ni mpaka ukiri. Kuna wakati unaweza ukawa unaumwa sana, ukawa huna shida nyingine tofauti na ukiri. Haleluya, watu wa Mungu. Baada ya ukiri unashangaa ghafla tayari ile hali imekuachia. Ndani ya ukiri maana yake kuna imani. Ni ngumu sana mtu kukiri kama hana imani. Biblia inasema katika Warumi 10:9-10, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwake ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa kabla mtu hajaokoka, maana yake anatakiwa akiri kwanza. Kwa kumbe katika kukiri ndipo mtu anapata wokovu. Kabla ya kukiri hauwezi kusema umeokoka, ni mpaka ukiri. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe yeyote unayemwona aliokoka au ambaye ameokoka, maana yake siku moja alikiri. Kumbe ndani ya ukiri ndipo unapata wokovu. Sasa ukiri uko wa aina mbalimbali. Kuna ukiri wa kusema namtaka Yesu. Unaporudia maneno yale, maana yake unasema kuanzia leo sitaki kuendelea na dhambi, maana yake unamkiri. Na unaposema Yesu nakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake unakiri. Haleluya, watu wa Mungu. Unakiri ya kwamba Yesu Kristo aliyepigwa msalabani, yeye maana yake kupitia kupigwa kwa Yesu msalabani mimi nimeokoka. Maana yake unapokuwa unatamka maneno yale ndiyo ukiri wenyewe. Kumbe wokovu unakuja kwa njia ya kukiri. Kuna vitu vingi vinaweza visitokee kwenye maisha yako ni mpaka ukiri. Inatokea ghafla unasikia kichwa kinauma, alafu unasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Na ndani ya ukiri, ukiri wenye nguvu ni ule ukiri ambao ndani yake unaambatana na neno la Mungu. Kama unanisikia vizuri, punga mkono wako juu. Ukiri wenye nguvu ni ule ambao ndani yake limo neno. Naenda kuapply kazi, hata kama watakuja wenye elimu kubwa kuliko mimi, lakini kazi hii naenda kuipata. Ni ukiri, unakiri, unajinenea mambo makubwa, mambo ya muhimu, mambo ya msingi. Manake unakiri ya kwamba tayari wewe ni mwajiriwa kabla ya wewe kuajiriwa. Na kwa sababu ya ukiri ule, lazima kazi utaipata tu. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana huwa unawafundisha watu kukaa vizuri na Mungu. Sasa unapokiri kama ukufanya vizuri na Mungu, maana yake ukiri wako ule unaweza usiwe na nguvu. Labda tu itokee kama Mungu katika ule ukiri kuna kitu kingine, wazo la Mungu. Ndio maana lazima kila unaloliwaza ufikirie Mungu naye anawaza nini, na umwachie Mungu mapenzi yake yatimizwe. Umwachie Mungu mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo ndani ya ukiri ya kwamba mimi sio fukara, kuanzia wakati huo utashangaa ile hali ya kuishi kifukara fukara inaanza kuondoka, kwa sababu hata utakavyoongea hautaongea kifukara fukara. Hata kama ukiongea hautaongea kimaskini maskini, kwa sababu ndani ya ukiri kuna nguvu. Ukivaavaa hautavaa kimaskini maskini, kwa sababu ndani ya ukiri wako umekiri wewe sio maskini, japokuwa wengine watakutazama kama maskini, haijalishi wanakutazamaje, lakini wewe sio maskini, japokuwa kwa wakati huo bado uko kwenye mazingira kama ya umaskini na watu wanakutazama kimaskini maskini, lakini kwa kuwa una ukiri wa wewe kutokuwa maskini, kwa vyovyote vile wewe sio masikini. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kweli unaweza wakati mwingine hata kondakta akakunyanyasa, wewe unakosa 50, halafu uko 1 2 3, wewe elimu yako 1 2 3.
Haujakosa ile 50, hata kama imetokea kwamba umeikosa katika namna yoyote, lakini kwa kuwa ndani ya ukiri wako hakuna neno maskini, hauwezi kuitwa maskini. Utaitwa maskini kwa sababu ya vile mazingira unavyoonekana, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni tajiri mkubwa sana. Ingekuwa mimi leo ningemchapia Yesu makofi. Haleluya, watu wa Mungu. Kabla mtu hajapigwa, anaanza kupigwa katika ulimwengu wa roho. Kabla mtu hajawa maskini, tajiri, anaanza kuwa maskini katika ulimwengu wa roho kwanza. Na katika ulimwengu wa roho ni pale unapokiri na kutamka. Kumbe mtu anaanza kuwa tajiri kwenye matamshi yake. Anaanza kuwa profesa kwenye matamshi yake. Anaanza kupata mume tena handsome boy kwenye matamshi yake. Anaanza kupata kazi kwenye matamshi yake. Anaanza kupata mtoto kwenye kukiri. Ndio maana mtu aliyekiri utaweza kumwona kama kichaa. Anaweza kubeba mtoto, wakati huo wengine wanamzomea ya kwamba alione hilo, ndugu anamzomea, kaka anamzomea, nini nini, yeye ana enjoy na ana furaha zote kabisa. Halafu unasema wewe unajivunia nini? Ndicho kilichotokea kwa Daudi. Kaka zake wanamwambia wewe mpumbavu sana. Yeye anajiona mwerevu, kaka zake wanamwona mpumbavu. Kwa sababu ya ukiri ya kwamba naenda kummaliza huyu Goliath aliyewatesa Waisraeli ndugu zangu kwa muda mrefu sana, mimi naenda kummaliza. Mchapie Yesu makofi. Kwa wakati wanamuona kama goigoi hana uwezo, yeye kwa ukiri anajiona anayo nguvu ya kumpiga nani? Kwa yeye wanamuona ya kwamba hana uwezo, yeye anajiona ana uwezo. Kwa sababu wao waliangalia elimu yake, waliangalia uwezo wake, waliangalia kimo chake, waliangalia yeye ni mtoto wa mwisho kuzaliwa ndani ya nyumba ya Yese, waliangalia yale mazingira. Kumbe ushindi hautokani na vile watu wanavyokuona. Ushindi unatokana na kile ambacho Mungu anakiona katika ulimwengu wa roho na umekikiri katika ulimwengu wa roho. Kwenye mapambano huwa hautokei ushindi. Ushindi unatokea kwenye kukiri. Hujanisikia vizuri? Wangapi wananielewa vizuri? Yaani wewe ukiingia kwenye mapambano, umeanza sasa, unaanza kupambana. Ushindi hautokei kwenye mapambano, ila ushindi unatokea kwenye kukiri kwamba naenda kwenye mapambano, nitapiga 1 2 3 na lazima nitashinda. Kwa unaanza kushinda kabla ya kuingia kwenye mapambano. Ukiona mtu yeyote aliyeshinda kwenye mapambano, alianza ukiri kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiona yeyote aliyeshinda kwenye mapambano, alianza ukiri kwanza. Kuanzia sasa mimi sio tasa. Kwa sababu hakuna Mungu ambaye Mungu amemuumba. Wewe sio tasa. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kuanzia sasa mimi sio maskini. Siku moja nilifanya zoezi moja. Unajua mimi napenda mazoezi haya. Alafu unaweza kuniona kama nimechanganyikiwa. Ndio maana mara nyingi vitu vyangu mara nyingi huwa ni mgumu kuambia watu kwa sababu wataniona kama kichaa. Siku moja nilikuwa nafanya kazi mahala. Nalipwa mshahara wa 400,000. Alafu nikasema nataka niende VETA kwa sababu natakiwa sio muda mrefu natakiwa ninunue gari. Haleluya. Haleluya. Haijalishi kwenye ukoo hakuna aliyenunua gari, lakini mimi nitakuwa wa kwanza kubadilisha historia. Umeelewa vizuri hapo? Ukiri. Nikaenda VETA. Mpaka mke wangu akawa ananishangaa. Nikaenda VETA. Nilipotoka VETA, sidhani kama ilichukua muda mrefu sana. Ni muda mfupi sana, sidhani hata miaka miwili kama ilipita, sikumbuki vizuri, lakini ni muda mfupi sana. Can you imagine from the time kwa mimi nikachukua kile cheti nikakiweka. Sasa wewe kuanza kufikiria, nikikwambia kwamba naenda kununua gari na mshahara wa 400,000, sitaniona mimi ni kichaa. Haleluya, watu wa Mungu. Utaniona mimi kichaa. Ni sawa na nilivyojenga lile kanisa likubwa wakati tunaanza na mpaka mwingine akaingia akasema, mchungaji, yaani unajenga kanisa kubwa namna hii kuingia watu mpaka 2000, elfu ngapi huko, 1500 huko, alafu bado kabisa shirika. Mungu wetu ni wa mambo makubwa. Lazima ukiri makubwa kabla hujayaona. Kwa hiyo wakati unaona washirika idadi hii, mimi naliona limejaa na gorofa. Ndio maana hata ule tuko tunapambana na mwendo, yani lazima huu ni mwendo wa kujenga gorofa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu.
Kwa sababu naliona linajaa, halafu naona kuna wengine hawatapata nafasi, ukanabidi wengine wakae juu. Kwa hiyo wakati unaona mimi hapa, lakini mimi naona wanajaa, halafu naona gorofa. Ndio maana maono yangu ni ya gorofa. Kwa sababu ilikuwa twende mpaka kule kwenye manguzo yale ya nyuma kwenye jukwaa, na kungekuwa na skrini tatu, manake sita, upande huu, mstari huu zingekuwa tatu, mstari huu zingekuwa tatu, ili wasio wanahangaika kumwona mchungaji huku mbali. Haleluya watu wa Mungu. Sasa nikasema eneo hili tunatakiwa tufanye mambo mengi sana. Sasa tufanyeje? Inabidi tutajenga kwenda juu. Kwa hiyo hatutaenda mpaka kwenye ngazi hii, badala yake tunaenda wapi? Juu, ili kuendelea kutunza eneo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameweka hapa lazima vifanyike. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati unaona majengo ya chini, ila mimi naona magorofa hapa. Alafu siku moja, kwa kuwa nimeweka ile imani na ukiri, watu wengi wameota, mchungaji, nimeona umejenga gorofa alafu nzuri. Mwingine majuzi akaanza kusema, nimeona mchungaji umejenga gorofa na kuja kanisani, kuna kanisa nzuri la gorofa alafu umeweka na fence kabisa. Nikasema huyu ule ukiri ambao nimeweka, Mungu anaendelea kuthibitisha. Juzi makati nikaenda Singida, mtu mmoja aliwahi kuja hapa akasema, nimeona vijana fulani wa kutoka chuo kikuu mahala wamekuja na watochukua mahala. Siku hiyo sasa ikawa ni shangwe ya ajabu sana. Halafu nikashangaa, huko ni kanisa la ghorofa hapo nzuri sana. Juzi tu nikati nilikuwa kwenye semi, nikamwambia naongea kitu ambacho msingi wake umeshaanza na ni maono ya tangu muda mrefu sana. Mungu wetu anataka ukiri ya kwamba hata kama unaumwa, ya kwamba wewe sio wakufa ni wakupona. Haleluya! Hasa kuna mazingira ukiri huwa wakati mwingine shetani anatafuta namna ya kuondoa ukiri ule, kwanza kuufuta. Ghafla unashangaa mlikuwa mmelazwa na mtu pembeni yako ameondoka. Vijana wanasema amekata nini? Amekata nini? Vijana wana maneno mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa, unasema katika jina la Yesu, halafu naanza kutaja maneno kabisa. Zaburi 118 mstari wa 17, mimi sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Halafu naona mtu anakata nini? Sasa usipoangalia ule ukiri unaurudisha nyuma, unasema anayefuata ni nani? Umeelewa vizuri? Kwa lazima ukatae ukiri wako usibadilishwe na kitu chochote, wala na mazingira, wala na sauti za watu, wala hisia zako, wala mazingira yanayokuzunguka. Usikubali ukiri wako upunguzwe na maneno ya watu unayowasikia. Siku moja nikawa namwambia, wakati nafundisha biology form 6, nikawa namwambia kijana wangu mmoja alikuwa ni mnene kidogo, kwa mnene afu na kakitambi. Nikawa namwambia manager, sasa wewe msiniite mimi manager. Nikamwambia wewe ni manager, manager. Kili wewe ni manager. Sasa hivi ni manager. Haleluya. Siku moja akanipigia simu, nilikuwa sina namba yake, maana ni miaka mingi. Ha, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sasa mimi sio mwalimu sasa hivi, sasa ni mchungaji. Ah, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Akajitambulisha kwa jina la Mbosso. Sasa mimi ulikuwa unanitabiria mimi manager. Sasa hivi ni manager. Haleluya. Siku moja nikamwambia binti yangu moja, nilikuwa namsindikiza nenda chuoni. Nikamwambia huwezi kujua, nenda ufanye kazi ya Mungu, maana huko huko unakoenda unashangaa kuna mme. Wewe fanya kazi ya Mungu kama vile una habari. Na kweli amefika, yani ametoka kabla hajamaliza certificate, yule wa diploma ambaye alikuwa ni, na sasa hivi wanaitwa kuwa wachungaji sasa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. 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 Kijana mzuri aliyekaa na Yesu akaja akamwendea mchungaji wake. Akasema mchungaji nimempenda. Akasema yani mchungaji wake yule ananiambia, akasema nilishangaa kuona kijana yule, nilijua angeoa wana mabinti wa style fulani wa hadhi fulani, amekuja kwa kabinti fulani kale. Nikamwambia upako nini? Haleluya. Yani kila kunapokucha, yani naona mabadiliko. Haleluya. Sema leo. Leo. Leo mambo yote katika yeye ainitiaye nguvu, nguvu,